Majina anaitwa Shaban Tito Katimle, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mbirani. Ni kitu ambacho cha kushangaza kwa sababu sijawahi kuona kwenye historia ya maisha yangu maiti kugombaniwa. Sawa, na mara ya kwanza ndio nashuhudia tukio kama hili. Kaka, unajua ili vurugu limeanza tangu saa 7 mchana. Imekuwa ni vuta ni kuvute. Marehemu huyu alikuwa ni mkazi wetu wa mtaa wetu, na mara nyingi alikuwa akiugua. Baadhi ya familia waliopo hapa hapa eneo la Mbirani walikuwa wakimshughulikia na kumtibu na kumweka sawa, kisha anapona. Sawa. Anakaa sawa, hatimaye anakuja anaugua tena, anamtibu, anakaa sawa, akiwepo na mke wake. Sasa hatimaye leo siku imefika, Mwenyezi Mungu amechukua cha kwake na marehemu tayari hivi tunavyozungumza ni marehemu, jina lake lishakuwa ni marehemu, jina aliyokuwa anaitwa limekuwa na baba yake. Ni fujo sasa imetokea baada ya sisi kama serikali ya mtaa wa Mbirani tukiwa pamoja na wananchi pamoja na baadhi ya ndugu, ikaamrishwa kwamba huu mwili uzikiwe eneo hili ili wananchi waweze kufanyaje, waweze kumzika marehemu. Lakini mida ya saa 8 ndugu wa upande mwingine wamekuja wakitokea Pangale wakiomba kwamba marehemu huyu wanataka kumbeba waweze kumpeleka Pangale na kumfanyia maziko huko. Sasa watoto alioacha marehemu wao wanashangaa